Yesu asifiwe kwa mara nyingine tena, watumishi wa Mungu, wapenzi na watazamaji wa kipindi chetu hiki cha mafundisho ya ndoa. Kwa wale ambao wanafuatilia, leo tuko sehemu ya 9 ya mafundisho yetu ya ndoa, na kwamba sehemu iliyopita maanake ni sehemu ya 8 ambako tulikuwa tunajaribu kutazama maneno ya msingi sana kwenye ndoa zetu na ambayo yanaweza kuziimarisha ndoa zetu kwa namna moja ama nyingine. Na wale wanaofuatilia na wale ambao bahati mbaya mlipitwa, mnaweza mkafuatilia kwenye YouTube kama ambavyo inaonyeshwa hapo chini ili muweze kupata kile ambacho tulikijadili kwenye sehemu yetu ya 8. Lakini ni alike uwepo wa Mungu kabla hatujaanza kusema leo tunazungumza juu ya kitu gani. Tunakushukuru sana Mungu wa mbinguni kwa nafasi nyingine tena muhimu katikati ya maisha yetu. Kikubwa Mungu tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi, lakini pia kutupa fursa ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanakubali kukaa chini na kusikiliza mafundisho yako ambayo yanaletwa kupitia na mimi mtumishi wako nisiyefaa kwa jambo lolote. Ninakushukuru kwa sababu unanitumia kama kipaza sauti, lakini kubwa ni wewe unasema na watoto wako juu ya uponyaji wa ndoa zao zilizopo au zile ambazo zinatarajiwa kujengwa miongoni mwa vijana wako. Asante kwa sababu ya ahadi yako kwamba mke mwema atatoka kwako. Ninaamini Mungu unayo nafasi ya kujibu maombi ya watoto wako na kupata wake wema wa maisha yao. Endelea Bwana kutamalaki katikati ya mioyo ya watoto wako ili jambo hili linapopita lisipite bure, bali likawe na mabadiliko chanya kwenye maisha yao ya mahusiano. Asante kwa sababu ya uaminifu wako kwenye maisha yetu, kwamba wakati wote tulipokuita Bwana umejibu. Na ninaamini hata katika hili Bwana utakwenda kujibu sawasawa na yaliyo mapenzi yako. Na katika jina lako takatifu nimeomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani tuzungumze juu ya topic ndogo nimeita pointi 3 za bure kwenye ndoa zilizopuuzwa. Na sehemu kubwa, kwa sehemu fulani nitazungumza habari ya, nitaegemea zaidi kwa wanawake, lakini ipo mahala ambapo pia nitawagusa wanaume kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwenye hii sehemu ya kwanza ya point 3, kwa sehemu kubwa natamani ni waguse zaidi wanamama. Kwa sababu gani? Tunapozungumza mafundisho haya tunatazama maandiko mbalimbali, lakini tunatazama uzoefu wa mashtaka, malalamiko na jamii inayotuzunguka ni kwa kiasi gani imeenenda katika swala zima la ndoa. Sasa unaposikiliza, yapo maeneo makubwa mawili unaposikiliza wanandoa mbalimbali wanapokuja kwenye mashtaka, ndoa zinapovurugika na vitu vya namna hiyo. Yapo maeneo mengi yanaweza kuwa ni chanzo cha kuvuruga, lakini mimi leo nazungumzia fursa mbili kubwa sana za wanandoa wa kike ambazo zinaweza kupatikana kwenye maisha ya ndoa, lakini hazijatumika ipasavyo na badala yake zimetumika kinyume, kwa maana ya kwamba badala ya kuwanufaisha wanandoa, badala ya kusimamisha ndoa, zimetumika kuzipiga ndoa zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Eneo la kwanza ambalo nataka nilizungumze, ukiongea na wanawake karibu 100, wanawake ambao wanaweza wakaufaulu mtihani ni wanawake wasiozidi 10. Kama watafika 20 itakuwa ni bahati sana. Ni eneo la mtoto wa mume ambaye sio wa huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto wa mume ambao sio wa huyu mama wanaweza kuwa na sura mbili. Sura ya kwanza, wanaweza wakawa ni watoto wenye umri mkubwa kuliko umri wa ndoa ya kwenu. Lakini jambo la pili, inawezekana mtoto huyu ana umri mdogo kuliko umri wa ndoa ya kwenu. Kwamba maana yake ni mtoto wa kwanza, huyu mtoto alizaliwa kabla nyinyi hamjaoana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika maisha yetu ya kijamii, maelekezo ya mafundisho ya kiimani yanatutaka tusiingie kwenye mahusiano mpaka tunapoingia kwenye ndoa. Na wakati fulani maandiko matakatifu yanazungumza juu ya kwamba mapenzi yasichokozwe mpaka yenyewe yatakapoona ni vyema sasa yajitokeze.
Lakini nyinyi ni mashahidi, hata wewe unayenisikiliza ni shahidi. Ukiangalia historia ya maisha yako utagundua kwamba kuna mahala ulianza mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa, na wengine ambao bado mko hamjaingia kwenye ndoa, lakini tayari mmeshaanza kutembea na syllabus ya wanandoa hata kabla hamjaingia kwenye ndoa rasmi. Kwa hiyo jambo la kama unaweza kushiriki tendo la ndoa bila kujali ni nje ya ndoa au ndani ya ndoa, uwezekano wa kupatikana mtoto ni jambo la kawaida kabisa. Na kwa sababu hiyo, unapokuja kwenye ndoa ukamkuta aidha mkeo au mumeo ana mtoto, watu wengine inawapa shida, inaweza kuwapa shida sana, na kuna watu wanaviapo kwamba hawawezi kununua shamba lenye mazao. Lakini wapo watu ambao wana utayari wa kuolewa au kuoa mwanamke aliye mwenye mtoto au watoto, au mwanamume ambaye mwenye mtoto au watoto. Lakini jambo ambalo limeonekana kuwa tatizo kubwa sana ni kwamba mwanamke kuweza kumkubali mtoto wa mume wake ambaye sio wa kwake. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na kuna baadhi ya watoto na wafahamu, ningewataja kwa majina hata humu wazazi wao, lakini wanaweza wakapata shida. Wapo watoto ambao wamezuiliwa kabisa kukanyaga kwenye nyumba za baba zao kwa sababu walizaliwa na mama tofauti na huyu mama ambaye amepewa heshima ya kuwa mama wa hii familia. Jambo hili mimi mpaka kesho sijaelewa huwa linawasaidia nini wanawake. Sijawahi kuelewa. Ninachokijua ni kwamba limeshiriki kuwaharibia wanawake wengi sana ndoa zao. Kwa nini? Kwa sababu hakuna namna kwa maisha yetu haya ya kuungaunga kwamba mtoto wangu mimi akiwa nje, akitunzwa mahala kwengine, atakuwa anapata maisha ya ubora ule ambao wanapata watoto wangu hapa ndani, yakiwemo malezi pia. Kwa hiyo wakati ambapo mimi nimekaa ndani ya nyumba na watoto wangu wa huyu mama, nikawa na maisha fulani, wakati fulani nakumbuka wakati mimi nakula hiki chakula kizuri, mtoto wangu kule nje anaishi maisha namna gani? Jambo hili hakuna namna litauacha upendo wangu kwa mke wangu huyu salama. Sisemi kwamba na encourage matumizi ya uzinifu, kwamba wababa sasa mseme afadhali tumepewa fursa ya kuzaa kienyeji. Hapana. Lakini linapotokea jambo zima kwamba huyu baba ana mtoto au amekuja akakengeuka paka katikati, suluhu haiwezi kuwa kumkataa huyu mtoto na kumpiga marufuku kwamba akija hapa nitamwekea sumu. Jambo hilo halijawahi kusaidia mwanandoa yoyote wa kike, na badala yake limeamsha maumivu kwa wanaume na kuona huyu mama kama sio mtu sahihi. Lakini wakati mwingine nimepata wakati mgumu kujiuliza ni nani aliwafundisha wana mama kwenye hili eneo kwamba huyu mtoto anayeletwa kwako, kuna watoto wanaletwa labda wadogo, kwamba labda wanao ni wakubwa, kwamba leo hii unashiriki kumtawaza mtoto ambaye ni mdogo na sio wa kwako, na una hasira kwa sababu unapomuona yule mtoto unaona sura ya uzinifu ya mume wako. Inaweza kuwa hivyo. Lakini ni mara ngapi wakina mama mmeletewa watoto ambao hawahitaji attention yako yoyote, kwa sababu ni mtoto mkubwa anayeweza kujitegemea, anayeweza kujihudumia, lakini bado moyo wa kumkubali mtoto umekuwa mgumu sana. Na mbaya zaidi, wakati mwingine hata mtoto aliyezaliwa kabla yako wamepata resistance kubwa sana. Jambo hili halijawahi kuwa afya na kwa sababu hiyo ni muhimu sana wanawake tukatazama kwa jicho la tofauti. Kuna wakati fulani tutakuja kusema juu ya kitu fulani, juu ya utofauti, kwamba wewe unapokuwa mwanandoa, mwanamke, mke wa mtu, una behave vipi tofauti na majirani zako, kwa sababu trend inaonekana kwamba ni utamaduni uliokubalika miongoni mwa wanandoa wa kike kwamba baba anapokuwa na mtoto ambaye sio wa kwako ni kumkataa. Huo ni utaratibu wa wanawake walio wengi, lakini wewe hebu fanya tofauti. Wapo watu ambao wamepata mafanikio makubwa sana kwenye ndoa, wamepata ridhaa za mioyo ya waume zao kwa sababu tu ya kuwakubali watoto wa nje, wakawakubali, wakawapa fursa na maisha yakaendelea. Na mama, nani anayejua kwamba nani atakayekuja kukufaa kesho? Kwa sababu inawezekana kabisa Mungu ameruhusu hata hilo jambo, inawezekana limekuja kwa mpango fulani kwamba mtoto huyu aweze kuja kukusaidia siku za usoni. Ni jambo la kijinga sana kwa wanawake kukataa watoto wa nje. Na mimi niwahakikishie wanawake, mnaweza mkaendelea na msimamo wenu kwamba hamtawaruhusu. Na hata kwenye mijadala ofisini, ukizungumza habari ya kuleta mtoto wa nje, unakuta wafanyakazi wanawaka, vijana wanasema wanawaka misi ya hatari. Unashindwa kuelewa tatizo ni nini, kwa sababu huyu mtoto ha-affect standard of life yako.
Yaani kama wewe ni nguo utaendelea kununuliwa, kama ni mtoko utakuendelea kupewa, lakini unakuta jambo hili limekuwa kikwazo kikubwa sana. Kwa hiyo nitaka niseme juu ya jambo hili kwamba ni vyema kama mwenza wako bahati mbaya au nzuri umemkuta na mtoto, kama wewe ni baba au ni mama, jaribu kuonyesha mapenzi kwa mtoto wa mwenza wako, kwa sababu kwa kufanya hivyo utaalika moyo wa mwenza wako na kumfanya aone kwamba kweli wewe umependa boga na kwa sababu hiyo umeamua kupenda na ua lake. Nje ya hapo huwezi kupata mafanikio yote. Ni kweli ninajua baadhi yenu mnavyoangalia sasa hivi mnanyanyua midomo, midomo ya juu inaungana na pua zenu kuonyesha kwamba hichi ninachofundisha ni kitu ambacho hakikubaliki. Lakini nipende kukuhakikishia kwamba kama Mungu wangu aishivyo, kwenye jambo hili kama utaweka resistance, ikitokea bahati mbaya kwamba mumeo ana mtoto kabla au amepata mtoto katikati, maamuzi ya kumkataa yule mtoto, uwe na uhakika hayatastawisha ndoa yako na badala yako yatakuja kuleta changamoto kwenye maisha yako ya ndoa. Watu wengine wanaharakati wangeweza kuuliza, kwa hiyo sasa na mama naye akipata mtoto nje ya mume wake katikati ya ndoa? Majibu ni sahihi tu kwamba misemo imewekwa wazi kwamba kitanda hakizai haramu. Japokuwa najua kwa wanaume ni ngumu, lakini mimi nawafahamu watu kadhaa ambao wamewakubali watoto waliozaliwa na waume wake zao, wao wakiwa uhamishoni, wakiwa kazini, wakiwa jela, wametoka magerezani, wamewakuta watoto na watu wakawakubali. Juzi kwenye mitandao ya kijamii kuna habari imeenea sana juu ya yule bwana ambaye alimwacha mke wake akiwa hana hata mtoto mmoja, lakini ametoka gerezani amemkuta yule mama ana watoto wanne na anawahesabu wale watoto kuwa ni wa kwake. Watu wengine wanaweza kumuona kama mwendawazimu, lakini haina sababu, kwa sababu tayari jambo lile limeshatokea. Hata ukiwachukia wale watoto hawawezi kuingia tumboni wakafutika, ni lazima wawepo pale. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo watu wengine wanaweza wakakuona wajinga, lakini mimi niwaambie wana ndoa watarajiwa na wale ambao tayari mko kwenye ndoa, hata kama dunia nzima itakuona wewe ni mwehu, unazungumza vitu vya kijinga, lakini kama jambo hilo litafanya ustawi wa ndoa yako, liishi hilo jambo, kwa sababu dunia haitakusaidia siku ambapo unakosa usingizi kitandani kwa sababu tu mkeo mumeo hamuongei. Dunia haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa mfurukutwa, mkereketwa wa haja ya moyo wa mwenza wako. Nini kinaufurahisha moyo wa mwenza wako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni kuwapenda wazazi wa mwenza wako. Hawa wazazi watu wengi wanachukulia tu poa kwamba hawa wamemzaa, wamemlea, wamemtunza, na kwa sababu hiyo wanastahili uzito wa namna fulani. Lakini watazamaji, niwaambie jambo hili kwamba ipo nafasi kubwa zaidi ambayo inatakiwa wanandoa waelewe kwa nini inasisitizwa kuwapenda wakwe zetu, kuwajali na kuwaheshimu. Jambo hili halifundishwa na sayansi ya kawaida. Jambo hili linafundishwa na mafundisho ya kiimani kwamba kwa wale watu ambao wamekutengenezwa kuwa wenza, yani kwenye ratiba ya Mungu kwamba hao watu hawana wito wa utoashi, kwenye sehemu fulani ndani ya mioyo yao kuna nafasi ya mwenza, na mafundisho yanaweka wazi kwamba nafasi ile ya mwenza kwa kawaida, kama msichana au mvulana, mtoto anapokuwa mdogo, kabla hajapata mwanamume, hajapata mpenzi, wale wa mwanzoni wa michezo ya utotoni, ile nafasi inakaliwa na mzazi wa upande wa pili, opposite sex. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mvulana, mtoto wa kiume kakiwa kadogo kavulana, kwenye moyo wake, kwenye ile nafasi ya mwenza, anakaa mama yake akiassume role ya mpenzi wake. Wow, sijui kama mtanielewa, natamani mngenielewa hiyo. Kasichana kadogo, kabinti kanapokuwa kadogo kasichana, ile kwenye moyo wake, ile nafasi ya mwenza anakaa baba yake, baba akiassume role ya kuwa mpenzi wa huyu binti. Sasa unapoingia kwenye ndoa, uwe na uhakika kama wewe ni mwanamume, uwe na uhakika mpenzi wa kwanza wa mke wako, kwa maana ya mkazi wa kwanza kwenye moyo wa mke wako alikuwa ni baba yake mzazi, na kwa sababu hiyo hakuna namna utamdharau baba yake, kwa sababu huyu alikuwa ni mpenzi wake wa kwanza. Na binti huyu alipokuwa hajaanza mahusiano, baba yake alikuwa na nafasi mbili.
Alikuwa na nafasi kama baba, lakini alikuwa na nafasi ya pili kama mpenzi wake. Na ndio maana watu wengi hawaelewi kwa nini katoto ka kiume huwa kanapenda sana kuambatana na mamake na mtoto wa kike anapenda sana kuambatana na baba yake. Sababu ni hiyo kwamba mimi leo hii binti yangu anaitwa Hilda. Ninapotokea kwa Hilda natokea kama baba, lakini at the same time natokea kama mpenzi wake. Kwa nini? Kwa sababu ya maumbile yake kwamba ni msichana, mimi naanza kuassume role ya kwanza. Na ndio maana wazazi wengi wameharibu sana, wameshindwa, wamefikiri utaratibu wa kumkumbatia kwa mfano mtoto wa kike, wa kumbusu na kufanya nini, ni utaratibu wa kimwili zaidi na sio utaratibu unaotakiwa kufuatwa, ni utaratibu wa kipepo. Lakini ninachotaka niwaambie wanandoa na wale mnaotarajia kuwa ni kwamba kama ni baba mtoto una binti akiwa mdogo, ni wajibu wako kumwonyesha mapenzi mubashara, kwa maana ya kumkumbatia, kwa maana ya kumkisi, kwa maana ya kumwambia nakupenda, ili kuassume role yako, kwa sababu wakati huo hajaanza kuingiza makorokoro mengine, wewe ndio unakaa kwenye ile nafasi ya mwenza. Na jambo hili limekuwa la msaada sana kwa watoto wetu, kuwazuia wasiwehuke watakapoambiwa na kupenda na wanaume wale waharibifu, wasishangae kukumbatiwa. Lakini ni hatari kubwa sana mtoto wa kike anapoanza kukumbatiwa na vivulana huko mtaani, kwa sababu jambo lile linakuwa jipya kwake na anaweza akaweuka. Lakini leo hii binti akipata malezi mazuri kwa baba yake, neno na kupenda amelisikia kutoka kwa baba yake, neno na kumisi amelisikia kutoka kwa baba yake. Nakumbuka siku moja nilimtembelea binti yangu akiwa form 1 kama sio form 2 shuleni. Tulikuwa tumepishana kwa muda fulani hivi kwa sababu ya shughuli, mihangaiko ya kidunia. Alinirukia akanikumbatia, kama baada ya dakika nzima hivi nilivyomwachia hivi, akawa anatoka machozi, yaani kuonyesha namna gani alikuwa amenimisi. Lakini jambo hilo hajawahi kumfanyia mamake. Lakini pia ninaporudi nyumbani, wakati vijana bado wako wadogo, sasa hivi angalau kidogo wakubwa, unamkuta mvulana yule anacheza mpira, anakusalimia tu kwa mbali, baba shikamoo, anaendelea na ratiba yake, kwa sababu ana play tu ile role kwamba huyu ni baba. Lakini mama yake akija, unaona kuna attention fulani anayoifanya. Sasa wapo wazazi ambao wamewalaumu sana watoto wa kiume, kwa nini wameambatana na wazazi wao wa kike, na watoto wa kike kwa nini wamekuwa karibu sana na wazazi wao wa kiume. Ni kwa sababu tu ya uhaba wa elimu. Lakini naamini kupitia kipindi hiki wazazi sasa tutaanza kubadilika. Na kwa nini sasa tunawaambia point tatu zingine ambazo zimepotezwa na wanandoa ni nafasi ya wazazi wa mwenza wako kwenye maisha yako. Na hapa nilisema kidogo, nitasema kidogo kuhusu wanawake. Kama kuna eneo ambalo wanawake wamechemka ni kutowajali wazazi wa mume, hasa mama mkwe. Yaani sijui kuna kitu gani kimeingia kwenye mioyo ya wanawake, na wanacheza na mtu ambaye huyu mume wake, huyo ndo mpenzi wake wa kwanza. Yule mama alikuwa amekaa kwenye moyo wa mume wako wakati alipokuwa bwana mdogo. Kwa hiyo kimsingi mume wako ni mama mkwe wako ni mpenzi wa kwanza wa mume wako. Kwa hiyo michezo yote unayofanya kutomheshimu mama mkwe wako, kutomjali, kutofanya hivi, ni dalili za wazi kabisa kwamba unatengeneza mazingira ya kukosa kibali kwenye moyo wa mume wako. Inakugharimu nini we mama uliopo kwenye ndoa? Inakugharimu nini we dada uliopo kwenye ndoa? Leo hii kumpa due weight, kumpa uzito unaostahili mama mkwe wako. Na mimi nikuhakikishia, hakuna namna yoyote utamnyima mama mkwe wako nafasi kwenye maisha yako ukapata kibali kwa mume wako. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu pamoja na changamoto ambazo huyu mama alipitia kwenye kukuzia huyo mume ambaye leo ndo amekuoa, lakini ile hali ya kwamba huyu mama ndo alikaa kwenye moyo wa mume wako kwa mara ya kwanza itakuletea shida tu usipomjali huyu mama. Hebu jaribu kutafakari, jaribu kujiuliza, mara ya mwisho lini umeongea na mama mkwe wako? Wewe ambaye tayari uko kwenye ndoa, mara ya mwisho ni lini umempigia simu mama mkwe wako? Mara ya mwisho ni lini ulimtumia zawadi mama mkwe wako? Tatizo ni nini? Kwa nini unaweka resistance? Mama mkwe akija leo hii, hata wanaume wanaogopa kukaa na mama zao kwa sababu ya hawatakagi kuwaona kabisa. Tatizo ni nini? Tunayo mifano mingi ya wanawake ambao wamewaheshimu, wamewathamini na kuwajali mama wakwe zao na maisha yakawa mazuri kabisa. Nitoe wito kwako mwanamke ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza leo.
Ninajua inawezekana kabisa hutaki hata kumuona mama mkwe wako. Ninajua hutaki hata kumsalimia. Unaweza ukamaliza hata miezi 6 hujampigia hata simu kumjulia hali mtu aliyekuzalia mume. Ni vizuri sana ukaanza kubadilika, ukaona namna ambavyo inaweza kubadilika. Watu wengine watasema bana, mbona usemi habari ya wanaume? Ni kweli, lakini tafiti na matukio hayaonyeshi kwamba wanaume wengi wakiresist wa baba na mama wa wake zao. Hiyo haiko kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana tunazungumza sana habari ya wake kuwapenda wazazi wa mume wako, kwa sababu limekuwa ni changamoto, na hasa linapokuja ni swala la mama mkwe. Lakini pia nitoe nafasi kwa wanaume wenzangu na wale wote ambao mnatamani kuingia kwenye ndoa. Ni vizuri sana tukawa tunaweza kuchora mistari. Mama kama mama ana nafasi yake kama mama. Isije ikaonekana sasa tumetoa kibali kwa mama zetu kutaka kuchukua nafasi za wake zetu. Hapana. Mama atabaki kuwa mama, alikuwa na role yake na ana role yake ya kuendelea kutoa ushauri, lakini linapofika swala la ndoa ni vizuri wanaume, wanandoa kwenye ndoa zetu tukajitahidi kufanya kile linalowezekana kuweka demarcation, kuweka mipaka. Na tusisahau kwamba mama yako aliwahi kuwa na mume wake ambaye ni baba yako. Kwa hiyo leo hii mkeo anapokuwa na wewe kama mume, lazima kutakuwa na utofauti fulani. Hawa watu hawawezi kukaa sawa. Lakini kila mtu anayo nafasi. Mama atabaki kuwa mama na mke atabaki kuwa mke. Ni vizuri sana tukajifunza kuchora mistari ya mipaka kati ya mama na pamoja na mke au na vitu vya namna hiyo. Ni vizuri sana, vinginevyo tutaleta confusion. Na pale ambapo inawezekana, wanasema sio afya sana kwa sababu ya hiyo tofauti. Wakati mwingine tunaweza tukaepusha migogoro kwa kuhakikisha kwamba mama zetu wanakaa mbali, lakini katika mazingira ambayo isionekane kuwa ni mwiko kwamba mama hawezi kuja kukaa kwangu tu kwa sababu ya kutaka labda kuepusha hatari zinazoweza kupatikana. Hapana. Lakini pale ambapo inawezekana tunaweza tukakaa, mama zetu wawe huru kutembea kwenye nyumba zetu na wake zetu wawape kibali, waone kabisa kwamba hizi ni point tatu. Nimesema topic yetu ni point tatu za bure ambazo zimepuuzwa kupitia point tatu za watoto waume au watoto waume zetu au wake zetu, lakini pia namna ambavyo tunatoa thamani kwa mama za wenza wetu katika maisha. Jambo hili ni muhimu sana. Hebu jaribu kuyaishi maisha. Inawezekana mama mkwe mmeshavurugana sana na leo hata hutaki kumuona, lakini hebu pata nafasi ya kujirudi na kuona kama jambo hili linaweza kubadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, niwashukuru sana wale ambao mmetoa muda wenu, lakini pale pia wale ambao mtaweka fedha zenu kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki, sio tu sasa bali hata milele. Mkono wa Bwana uambatane nanyi, sio tu sasa ila wakati wote mnapotafakari juu ya mafundisho haya na kuona ni namna gani mnaweza kuwa na ndoa zenye ushuhuda, ndoa ambazo zinabeba ile tafsiri ya kwamba ni dubwana ambalo walioko ndani hawataki kutoka na walioko nje wanatamani kuingia. Mungu awabariki sana. Amen.